Goodwill na Jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa video hii na wafuatiliaji wa vipindi vyetu na makala zetu za Goodwill and Humanity Foundation. Leo tuko hapa katika ofisi za Goodwill and Humanity Foundation ambayo tumepata mgeni mama yetu Amina kutoka Pongwe. Mama yetu ametujia hapa katika ofisi zetu akutuelezea mambo ambayo yamemsibu kutokana na mtoto wake anaitwa Sabra. Mama Amina yeye ni mkazi wa jiji la Tanga katika kata ya Pongwe katika kijiji cha Simbawanga. Amekuja mbele yetu akituelezea juu ya matatizo na maradhi yanamkumba mwanaye Sabra na hali ya Sabra yanayomsibu na mpaka kutufikia sisi, lakini tukaona kwa kuwa sisi tuna wenzetu, tuna dau wetu, basi nao tuchangie nao kwa yule ambaye ataweza kulibeba hili katika kupambana na matatizo yanayomkumba mtoto huyu Sabra, basi ashirikiane nasi na ashirikiane na mama huyu ambaye amekuja kwetu sisi. Bila kuwaeleza mengi, napenda kuchukua fursa hii nimkaribishe mama huyu kwa nafsi yake aweze kujieleza na elezee kisa cha mwanaye yanayomkumba Sabra na maisha anaisha Sabra kwa wakati huu. Karibu mama.
Kwa jina naitwa Amina Selemani, ni mkazi wa Pongwe, mtaa wa Sumbawanga. Mtoto wangu ana tatizo la moyo. Nimejaribu kwenda hospitali ndipo wakagundua tatizo hilo. Nimeenda hospitali, tatizo hilo alilokuwa nalo akaniambia mtoto anahitajika kupata milioni 5 ili aweze kufanyiwa operesheni ya kuziba tundu hilo katika moyo wake. Nikajaribu kuwaelezea hali yangu, ila akaniambia nitafute pesa ili waweze kumfanyia mwanangu operesheni. Nikarudi nyumbani, nikaongea na ndugu zangu, lakini kiasi cha pesa tulichopata ni kidogo. Nikajaribu kwenda kwa mwenyekiti nikamwelezea, akaniambia hana cha kunisaidia, labda cha kunisaidia ni kupata karatasi ambayo anatoa mkuu wa wilaya. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya nikamwelezea hali ya mtoto wangu, jinsi mwanangu anavyojisikia, tatizo hilo alilokuwa nalo. Naye akaniambia hana cha kunisaidia, cha kunisaidia ni kunipa kibali ili niweze kutafuta msaada mwenyewe. Basi nilivyojibiwa hivyo, ikabidi niende kwa mbunge. Nilipoenda kwa mbunge, awamu ya kwanza sikukutana naye, ila awamu ya pili nikaelekezwa kwamba yupo katika kampeni Geza Ulole. Nikaenda nikamwambia, akaniambia nitafute pesa hata kama hazitotimia, ila nitakachokipata nifanyaje, nipeleke hospitali niwaambie, watampa karatasi ya msamaha. Nikarudi nyumbani, nimetafuta pesa, ila kiasi cha pesa nilichopata ni kidogo. Nikaona niendelee kutafuta msaada, ndipo nikaja hapa.